Vijana, wanasiasa, viongozi wa makanisa, tusipochunga mienendo yetu kama Wakenya, tusipochunga mienendo wetu kama viongozi wa kisiasa, tusipochunga mienendo wetu kama viongozi ya makanisa, tusipochunga mienendo wetu kama vijana, tutachoma Kenya. Baada ya kuchoma Kenya, tutakosa mahali ya kuingilia. Kuna kisa kimoja ambayo imefanyika kule Limuru yenye haileti picha nzuri, haileti shangwe kama taifa ambayo imepiga hatua kwa mambo ya demokrasi, haileti picha nzuri kwa taifa na kwa baadhi ya viongozi wa taifa hili la Kenya. Tazama hii video.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na mũthikĩrĩrie.
Hai. Nĩkĩ kĩu na andũ rĩu?
Jehova.
Jesus. Hai. Andũ mahana atĩa ma? Ngai. Rĩu nĩkĩ maroria?
Nĩkĩ maroria andũ ĩ? Ngai aromona.
Jesus.
Ngai ũrĩa wothe wahutirie ngari ĩno Ngai amone. Maroria ngari ciene kĩ? Ah, Ngai. Ngai matigĩra bamĩrĩ ĩno ĩna thĩna. Ũmenye matigĩra bamĩrĩ ĩno thĩna.
Jesus.
Aliyekuwa naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua amefurushwa kule Limuru. Waliomfurusha Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni vijana waliolipwa. Waliofurusha Mheshimiwa Mandrigiji kule Limuru ni watu ambao wamelipwa na baadhi ya wanasiasa. Sidhani kama kuna vijana ambao wanajiweza kujitokeza na waende katika kwenye mkutano ya mwanasiasa fulani na walete vurugu bila kulipwa chochote ama bila kupata chochote. Sidhani kama kuna vijana ambao wanaweza kuamka asubuhi na waamuke na waseme ya kwamba leo tunataka kufuruga Mheshimiwa Rais William Ruto bila kulipwa. Sidhani. Sidhani kama kuna vijana ambao wanaweza amka leo waseme kwamba tunataka kufuruga Mheshimiwa Raila Odinga bila kulipwa na mwanasiasa fulani. Sidhani kama kuna vijana wanaweza amka asubuhi na wapange njama ya kufuruga Rigathi Gachagua bila kulipwa. Sidhani kama kuna vijana ambao wanaweza jipanga mahali na waseme kwamba leo tunataka kufuruga Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Ama Mheshimiwa Deputy President Kindiki. Lazima tubadilishe siasa yetu kama Wakenya. Tusipobadilisha siasa yetu, tunaelekea mahali pabaya. Na kuna watu wamekaa mahali wanadhani ya kwamba wao ni godfather. Kuna watu wamekaa mahali wengine pia wanaamini ya kwamba wao ndio wako na numbers. Kuna watu pia wamekaa mahali wanaamini ya kwamba serikali ni lao. Kuna wengine pia wamekaa ng'ambo ile nyingine wanaamini ya kwamba nchi hii ni nchi yao. Wale wengine hawana nchi. Nataka nimfahamishe Mkenya pamoja na wanasiasa ya kwamba ujinga kama haya ambayo tunaanza kuona mapema hatutaruhusu, hatutakubali, wala hatutapea nafasi yoyote ili jambo kama haya ya fedhea ifanyike ndani ya taifa letu ya Kenya. Tulishuhudia vurugu mwaka 2007, 2008. Iwendi kawa wale vijana ambao wanatumika leo walizaliwa mwaka wa 2000, walikuwa wachanga sana, miaka 7 na miaka 8. Ningependa kufahamisha vijana kama hawa, usikubali kutumika na mwanasiasa ya kwamba yeye atakamatwa na maskari, na iwenti kawa atakamatwa na maskari ama DCI, ataachiliwa kwa sababu hako na hela ambayo amekuibia wewe ambaye anakutuma. Vile vile wale ambao wanapanga vurugu, nataka niwaambia kwamba wakati wenu pia imefika ya kwamba mtaanza kubeba mzigo wenu kwa mikono ya wananchi, kwa sababu tunajua kwamba upande wa kisiasa mko sawa, mnadhani ya kwamba mko na godfather. Ningependa kujulisha Mkenya mahali popote mlipo, iwenti kawa hutaki Rigathi Gachagua, usiende katika kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua. Katiba imemruhusu mwanasiasa wowote kuzunguka taifa letu mahali popote hapa Kenya bila kuruhusiwa mawe, bila kupewa matusi na bila kufurushwa. Ningependa kufahamisha wazazi, ongelesheni vijana wenu. Serikali huwa hula mwanawe. Serikali hula mwanawe. Iwende kama kuna mtu ambaye yumo ndani ya serikali yenye anajaribu kuficha kwa serikali ila furuge Rigathi Gachagua, kuna siku moja serikali itamla mwanawe. Vijana, serikali ni mkono mrefu. Iwende kawa sio hii serikali iliyo mamlaka, lakini serikali ujao bado itakukamata. Usikubali kutumikia mwanasiasa kwa mambo ya vurugu na matusi. Usibali, usikubali. Usikubali kutumikia mwanasiasa kwa vurugu na kwa matusi. Usiwahi, wachana nayo. Haitakufaidi. Utakufa, utafungwa jela, utakuwa kiwete. Ni wenti kama ulizaliwa na viungo zako vyote. Epuka na siasa nduni, siasa ya vurugu. Vile vile wanasiasa ambao pia wanatumia njia hiyo kujifaidi ili waonekane kwamba wenzao pia wanawafuruga. Kama ni njama ya wanasiasa ambao pia wamepanga ili waonekane kwamba wanafurugwa ili wapate sympathy. Vile vile tungependa kusema hivi, Kenya ni nchi yetu, wa kabila tabaka wote, kabila mbalimbali wanaishi hapa Kenya mahali popote kulingana na katiba ya taifa letu ya Kenya. Ningependa mimi kama kijana nishauri vijana wenzangu, nishauri wazazi. Wazazi ni nyinyi mtalia ya kwamba watoto wenu wameuliwa na bunduki kwa serikali. Vijana ni nyinyi ndio mtaanza kulia kwamba serikali imewaua. Lakini kumbuka, serikali haikukutuma uende furuge mwanasiasa fulani ama mwanasiasa mwingine. Hakuna jinsi mwanasiasa atashika mwanasiasa mwenzake, ni ngumu sana. Lakini wewe mdogo anayetumika kuvuruga mkutano ya mwanasiasa, ni wewe ndio utakamatwa kwa niaba ya ule mwanasiasa. Tufanye siasa safi, siasa yenye haina vurugu. Wanasiasa wote tufanye siasa yenye faida wa Kenya.
Tuache kufanya siasa ambayo inatufaidi sisi kama wanasiasa. Tafakari kijana, tafakari mzazi, ongelesha mwanao. Kijana, maisha ni mzuri ukiwa hai. Ukiwa kwenye sanduku, maisha si nzuri. Ukiwa katika kwenye gereza umefungwa maisha ama mwaka kadhaa ama mwezi kadhaa, maisha ni magumu kule ndani katika kwenye gereza. Tafakari ya babu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge.